Makubwa. Jumapili tuna jambo kubwa katika uwanja wa Amani, na jambo hili tukasema ili liende sawa sawa, hatuna budi kwenda Bumbwini kwenda kujisalimisha ili tuweze kufanikiwa ipasavyo. Tumesikia mengi kuhusiana na Bumbwini na tumeyaona mengi yatokanao na Bumbwini, na tukasema hili la Jumapili litakuwa sehemu salama kama tutakwenda Bumbwini. Ndugu zangu wa Bumbwini, tarehe 20 Jumapili tuna mchezo muhimu mno, ama tuna tukio kubwa la kihistoria, na tukio hili iwe iwavyo, lazima Simba Sports tuondoke washindi katika mchezo huo. Ziko juhudi nyingi zinafanyika kuhakikisha kwamba Simba tunapata ushindi katika mchezo huo, lakini juhudi hizo kama hazitawashirikisha watu wa Bumbwini itakuwa ni sawa na kazi bure. Na ndio maana tuko hapa jioni ya leo kuja kuzungumza nanyi na kuwakabidhi rasmi jambo hili. Nafahamu ya kwamba tayari mlishaanza maandalizi, lakini tukasema kwa heshima na taadhima na historia mliokuwa nayo watu wa Bumbwini, acha tuje mguu kwa mguu, tuje tukabidhiane majukumu haya, kazi ifanyike kwa ufasaha kweli kweli. Tunachokihitaji ndugu zangu siku ya Jumapili ni ushindi, na sio ushindi wa kawaida, sio ushindi kiduchu. Hii sio mechi ya bora la matatu. Hii ni mechi ambayo tunahitaji ushindi mkubwa, na ushindi mkubwa unatokana kwa wanasimba wote kuunganisha nguvu kwa pamoja, kwende tukaupigania ushindi huo. Niseme ndugu zanguni, tunaitafuta fainali ya Afrika, tunaitaka fainali ya michuano ya Afrika, tunataka kombe hili mwaka huu. Hivyo basi tayari dalili njema zimeshaanza kuonekana, nazo ni kufika hatua hii ya nusu fainali. Kwa hiyo paliko baki ni padogo lakini pagumu. Tumebakisha takriban mechi 4 pekee za Simba kwenda kuwa bingwa Afrika. Mechi 2 nusu fainali, mechi 2 fainali yenyewe. Lakini pagumu zaidi ni hapa kwenye nusu fainali, kwa sababu mechi ya mwisho ya kimaamuzi tunakwenda kumalizia ugenini. Fainali, mechi ya mwisho tunakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo hii ambayo inaonekana inakaa ugumu ugumu, kwa sababu mechi ya mwisho itakuwa ugenini, basi mechi ya kwanza tunapaswa kuimaliza hapa hapa nyumbani. Na bahati nzuri mechi hii imekuja hapa Zanzibar. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mbuzi amefia kwa muuza supu. Hapo hatuna mjadala. Hapo hatuna mjadala mwingine, ni kumalizia hapa hapa. Stellenbosch ameshakuja geto, kilichobaki ni kwenda kumaliza kazi, mnyama aende hatua ya fainali. Tumefanya kazi kubwa, Simba imefika mpaka hatua ya nusu fainali. Kwa pamoja tunasema hatuishii hapa, tunataka fainali. Lakini fainali haitaweza kupatikana kwa urahisi. Fainali lazima tuunganishe nguvu, Wazanzibari wote, Watanzania bara wote, wanasimba wote, kila mmoja aweze kushirikiana kwa pamoja, Simba iweze kwenda hatua ya fainali. Hapa hatumtafuti aliye bora, hapa hatumtafuti anayeweza, hapa tunatafuta maslahi ya Simba, hapa tunatafuta sifa ya Simba, hapa tunatafuta heshima Ya Simba. Kwa hiyo tufanye kila kinachowezekana, tufanye kila kilicho ndani ya uwezo wetu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tukionesha juhudi yetu tunaweza kutimiza malengo yetu na mnyama anakwenda fainali. Mimi kila nikiangalia naiona njia ya mnyama kwenda fainali ni nyeupe. Tulikotoka ni kugumu zaidi, tulikotoka ni mbali zaidi, lakini tunakoelekea ni karibu zaidi. Tushikamane wana Simba, tupambane wana Simba, tuimalize safari hii. Hakuna ambaye alitarajia Simba hii ingefika hapa. Mechi ya kwanza tumepangwa na Walibya, wakasema safari ya Simba imeishia hapa, mwaka huu hata makundi hatoboi. Lakini kwa nguvu ya wanasimba, kwa ubora wa wachezaji wetu, tukatoboa, tukaingia hatua ya makundi. Ndani ya hatua ya makundi kulikuwa na Waarabu wawili, kila mmoja akapanga kabisa pale. Nafasi ya kwanza na Mwarabu wa kwanza, nafasi ya pili Mwarabu wa pili. Simba na mwenzake Mwangola watagombania nafasi ya tatu na ya nne, kwa maana ya kwamba Simba hatovuka hatua ya makundi. Lakini kwa ushirikiano wetu wana Simba, kwa ubora wetu wana Simba, tukapambana tukaivusha Simba hatua ya makundi, tena tukishika nafasi ya kwanza kwenye kundi la Waarabu wawili. Tukapangiwa Mwarabu mwingine Almasri. Wabaya wetu wakasema shughuli ya mnyama imeishia hapa, nusu fainali hatoboi, anaishia zake robo fainali, kama yalivyo maisha yake ya kila siku ya kuishia hatua ya robo fainali. Watu tukaingia vitani, Bumbwini ikaingia vitani, Wazanzibari wakaingia vitani, tukaitoa Simba hatua ya robo fainali tukaipeleka nusu fainali. Tena wavimba macho walipata nguvu zaidi baada ya Simba kufungwa mechi ya kwanza pale Misri mabao 2-0, wakasema shughuli ya mnyama imeishia hapo. Lakini tukakaa kitako wana Simba, tukashikamana wana Simba, tukaweza kuchomoa mawili, tukaenda kwenye penati, mnyama ameingia hatua ya nusu fainali. Mpaka sasa wamebaki midomo wazi, hawaamini macho yao. Na sisi tunawaambia hivi hivi, mwaka huu watakufa vinywa wazi, mnyama mpaka fainali. Kazi yao ni kututabiria mwisho wetu, na kazi yao ni kutuombea mabaya. Sasa tunawaambia tu, Simba ya mwaka huu ni sawa na nini, na dua la kuku alimfiki mwewe. Sisi ndio huyo mwewe mwenyewe, tunamchukua kifaranga, tunaondoka naye, tunakwenda kumlia mbali. Safari hii ni mpaka fainali. Lakini hili halitawezekana kwa urahisi. Nyie watu wa Bumbwini mnajua vita ilivyokuwa kubwa, namna ambavyo watu wanatamani tuishie hapa hapa, namna ambavyo watu hawatamani kuona mafanikio yetu. Sasa lazima tupambane na huyu adui ambaye anatuombea mabaya. Tunao maadui wawili katika vita yetu hii. Wa kwanza ni mpinzani wetu ambaye tunacheza naye siku ya Jumapili. Adui yetu mwingine tunamfahamu, ni jirani yetu, tunakula naye, tunavaa naye, kinashirikiana naye kwenye kila kitu, lakini roho yake imekunjamana vibaya mno, hataki mnyama afike fainali. Tunamwambia mnyama hata anune vipi, safari hii tunakwenda fainali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini yote hayo yatafanyika, yatawezekana kama sisi wana Simba tutazungumza kitu kimoja. Hapa mwana Simba wa Mkwajuni asijione bora, mwana Simba Bumbwini asijione bora, mwana Simba wa Kendo asijione bora, mwana Simba wa mjini asijione bora. Hapa tunatafuta heshima ya Simba. Hapa tunapaswa kushirikiana. Hapa tunapaswa kuwa kitu kimoja. Hapa tunapaswa kuitafuta heshima ya Simba. Tukifanikiwa kuingia fainali, heshima ya Simba itasimama maradufu.
Mpaka sasa mnaona kwa kuingia tu hatua ya nusu fainali timu yetu imekuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika. Tuna kazi ndogo sana ya kufika fainali na kuchukua ubingwa wenyewe. Tuitoe hapa nafasi ya 4, tuisogeze nafasi ya juu, na hilo ndugu zanguni inawezekana sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu ndugu zangu wa Bumbwini, mimi kazi yenu naitambua,
Asante.
kazi yenu naijua, na ndio maana nikasema iwe iwavyo lazima Bumbwini nifike.
Nitambo.
Na viongozi wangu wakanambia fanya ufanyavyo, Bumbwini lazima uende, kwa sababu wanatambua kazi zenu. Ndugu zanguni, mna kazi ya kuivusha Simba hapa kwenda hatua ya fainali. Itakuwa ni fedheha mno katika ardhi ambayo Bumbwini ipo, ndio ardhi ambayo Simba ameshindwa kwenda fainali. Itakuwa ni fedheha mno. Tusifike kwenye fedheha, tufanye kila kinachowezekana mnyama aende fainali. Baada ya kusema hayo, nirejee tena kwa kuomba radhi. Najua mmenisubiri tangu jana na leo hii tangu asubuhi, lakini pilika pilika zimekuwa nyingi, lakini Mwenyezi Mungu ameniwafikisha, tumefika hapa Bumbwini. Asanteni sana kwa kunisubiri na tusameane kwa kuwachelewesha. Lengo lilikuwa ni kufika, nimefika. Sasa kazi iendelee, mnyama aende fainali. Asanteni sana.
Kidogo hapa kwa sababu kuna watu wanasema sisi hatuna katiba ya tawi hapa, wajitangaza sana na hii, au sio hii?
Ndio.
Ndio eh? Jamani, tuliambiwa hatuna katiba ya tawi. Mmeiona hii? Wanatangaza kwamba sisi hatuna tawi, tuna maskani. Katiba hii tunaiona eh? Kwa sababu wamekuja pale kwa Bi Fatuma Karume pale wakadanganywa danganywa na yule Alikamwe, mjambajambaji ovyo, wakatupumbaza, tawi limechanika bendera pale, wanashindwa hata kuleta tayari kwa barabarani. Jamani, katiba hii mzee Dalali katupa hii. Asanteni sana, mmeiona eh? Kawaambieni basi. Asante.
Ile kalamu wapi buku
Mzee dua unaweza kutoa ndio inataka. Au unasamehe? Dua. Dua. Babuai.
Haya. Ile kalamu.
Simba!